Na Ruto sasa tunaona alikuwa na mpango, alikuwa anataka wafanye meeting na viongozi wa Mombasa, lakini viongozi wa Mombasa wakiongozwa na Abdulswamad wamekataa meeting na Ruto. Kitu ya kwanza, hii meeting ilikuwa ya nini? Ni meeting ya kuongelea Mogoka. Sasa Ruto ametoka Switzerland huko mahali alienda kuongelea Ukraine, anataka akuja na ndege aende Mombasa kuongelea Mogoka. Sasa anapeleka stori za jaba huko. Unapeleka stori za jaba Mombasa na Mombasa tayari washakataa hiyo jaba. Sasa Ruto, wewe vile imekataliwa hivyo achana tunayo. Waenda mahali kama Ukraine, waenda wasalimie, waangalie vile vita iko. Enda Palestine na Gaza, enda Israel, wasaidie kupigana. Enda mahali kama Zimbabwe, tunajua unapenda mashamba. Zimbabwe sasa wanauza shamba, wanauzia Mwarabu shamba. Enda huko unaweza angukia shamba huko Zimbabwe. Maneno ya Mombasa achana nayo. Hii dunia iko na country 190 kitu. Wewe unakazana na Mombasa vile ni ndogo. Mombasa leo unaweza panda gari uende. Weka kiongozi si unaongoza dunia mzima. Enda USA. Saa hii USA na Russia wanapeleka ship zao huko Cuba. Enda Cuba. Achana na Mombasa. Mombasa iko na Abdulswamad, naenda governor, naenda anajali vijana wa Mombasa. Kama amua vijana wasitumie mihadarati. Hataki vijana wapotee. Sa Abdulswamad ni governor. Saa hii anaongoza Mombasa. Na anaongoza vizuri na anainua uchumi ya Mombasa. Na maisha ya wananchi wa Mombasa inaimarika. Kazi anapeana, lakini za shida akitengeneza kazi na vijana wako kwa mihadarati, naye atafanya kazi. Ye mwenyewe akitoka kwa uongozi, kiongozi wa kesho atakuwa nani? Kama vijana wote sasa hii ni kuharibu wakati, unaharibu maisha yako, ufikiri mbele. Uko tu hapo unafikiria tu leo ati niko juu ya taxi, unafikiria tu jioni, haufikiri miaka 10 kutoka hapo utakuwa wapi. Umekaa base, unasikia reggae, haufikiri hata utapata kijana hajaoa ako 30s. Kwa hajaoa, shamba hana, hana kazi, anaishi kwa nyumba ya rent. Na huyo kijana bado anafikiria hesabu ya niende ninunue jaba yangu ya 50, burger ya 30, maji ya 20, una spend ka 200 na una kazi. Waste time kuanzia jioni mzima.